Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka huu wa 2025. Leo ikiwa ni Julai 31. Kabla tujalianza somo letu zuri siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni. Jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Nasi tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza mada hii, na zaidi sana Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuyaelewa haya tunayojifunza katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema sauti ya mchungaji wa kweli. Imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 aya 32. Neno la Mungu linasema, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi kati ya hizo mnanipiga kwa mawe? Yesu alijitangaza mwenyewe kuwa mchungaji wa kweli kwa sababu aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nalilipokea kwa Baba yangu. Yesu aliyasema maneno haya wakati kundi kubwa la watu wakiwa wanasikia, na mguso wa kina uliigusa mioyo ya wengi waliosikiliza. Waandishi na Mafarisayo walijawa na wivu kwa sababu alipendwa na watu wengi. Alipokuwa akijiwasilisha mwenyewe kwa mchungaji wa kweli, Mafarisayo walisema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Lakini wengine waliibaini sauti ya mchungaji wa kweli na wakasema. Wengine wakasema, maneno hayo si ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Mimi na Baba tu umoja. Kwa uthabiti na nguvu gani alitamka maneno haya? Wayahudi walikuwa hawajapata kamwe kusikia maneno kama hayo kutoka kwenye midomo ya wanadamu, na mvuto wenye kusadikisha uliambatana nayo. Kwa maana ilionekana kuwa utukufu wa Mungu ulionekana kwa wanadamu Yesu alipokuwa akisema, mimi na Baba tu umoja. Yesu aliwatazama kwa utulivu na pasipo kunywea na kusema, kazi njema nyingi nimewaonesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Mkuu wa mbinguni alisimama kwa utulivu akiwa amehakikishiwa kama Mungu mbele ya watesi wake. Nyuso zao zenye kukunjamana, mikono yao iliyojaa mawe haikumtisha. Alijua kwamba majeshi yasiyoonekana, majeshi ya malaika yamemzunguka, na kwa neno moja kutoka katika midomo yake wangeupiga umati kwa fadhaa, kama wangejaribu kumtupia hata jiwe moja. Alisimama mbele yao bila woga. Kwa nini mawe hayakutupwa kwa mlengwa? Ilikuwa ni kwa sababu utukufu wa Mungu uliangaza kupitia kwa binadamu, na walipokea ufunuo na kuthibitishwa kwamba madai yake hayakuwa ya kawaida. Mikono yao ikatulia na mawe yakaanguka ardhini. Maneno yake yalitangaza uungu wake, lakini sasa uwepo wake binafsi, nuru ya macho yake, ukuu wa msimamo wake yalitoa ushahidi kwa ukweli kwamba alikuwa mwana mpendwa wa Mungu.
The Signs of the Times, Novemba 27 mwaka wa 1893. Hii ni Julai 31, ikifanya tufikie tamati ya masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwezi Julai. Ikiwa Bwana atatupatia nafasi, katika mwezi wa Agosti 2025 tutajifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.